Juzi usiku kuliingia ndovu wengi wengi, zaidi ya ndovu 500 wenye wakati huo tukiamka tukiangalia ndovu wametapakaa kila mahali, kama venye mnaona hapa kwa shamba. Miti yote imeliwa. Shamba lilikuwa na miti mingi, pojo, kunde, mahindi hata yalikuwa yako karibu kukauka. Basi ndovu waliharibu, waliharibu sana. Tulipotoka kufukuza ndovu, tulipata kila kitu kimeisha liwa kabisa. Tulilia, tukapiga kelele, lakini wapi, ndovu walikuwa wamemaliza tayari kula hiyo mahindi.
Sisi tunaona ni njaa inaenda kutuathiri kwa sababu kile chenye tumebidika nacho, mvua tumeomba imekuja, tumelima, tumepata mahindi hivi shamba mnaiona. Huyu mama mwenye hii shamba tumelala, amepiga kelele usiku, tukaja tukasaidiana. Ndovu ni wakali, hauna kifaa chenye unaweza mfuata ndovu ukampiga nacho.
Tuliona hata wakati ule kulikuwa na shida kule North Rift ya banditry. Rais alikuwa akituma watu, Minister of Interior alikuwa anashinda kule, anaenda na chopa, anazunguka kule, anahakikisha watu wa kule wako salama. Ni kitu gani ambayo inashinda waziri atoke huko Nairobi akuje huko angalie lile shaka ambalo watu wa Bamba wanapata? Because unajua haileti maana mtu anakaa kwa ofisi alafu huku mtu anashindana na ndovu. Ndovu si kitu ambayo unaweza kushindana na binadamu.